Wayahrumu ala al-abai, na inakuwa ni haramu kwa kina baba, tasmiyatu auladihim, kuwaita watoto wao, bima yuabadu lighairi llahi, kwa kinachoabudiwa kinyume na Allah. Sikiliza vizuri hapa. Ni haramu wewe mzazi wa kiume kumnasibisha mtoto wako kwa jina ambalo la kitu kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ka Abdul Kaaba, kama mtoto wako umuite Abdul Kaaba, yani mja wa Al-Kaaba. Al-Kaaba ni sehemu tukufu. Al-Kaaba ina cheo chake amama Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna makosa makubwa mtoto wako kumnasibisha na Al-Kaaba ukamwita Abdul Kaaba, yani mja wa Al-Kaaba. Ni kama kwamba ile Al-Kaaba ndiyo imemuumba mtoto wako, haifai. Au Abdun Nabii, ama ukamwita mtoto wako Abdun Nabii, yani mja wa mtume. Unamaanisha mtume ni Mungu? Unamaanisha mtume ndiye aliyemuumba mtoto wako mpaka ukalinasibisha jina la mtoto wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya ni makosa. Au Abdir Rasul, ukamwita mtoto wako mja wa mtume, Abdir Rasul. Na hili jina nishakutana nalo sehemu, mtoto anaitwa na baba yake, wewe Abdur Rasul, hebu njoo hapa. Wallahi mimi nilishtuka sana, nikamuuliza baba, samahani, Abdur Rasuli unajua maana yake? Akasema si ni jina kama katika majina mengine tu, Abdillah, Abdurrahman. Nikamwambia mzee, hapana bwana, haya majina mengine Mtume ametufundisha, tuna uwezo wa kunasibisha majina ya watoto wetu kuita kwa upande wa majina hayo ambayo ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo unapomuita mtoto wako Abdur Rasul, hii inamaanisha ni mja wa huyu mtume. Maana yake ni kama mtume umempa daraja na cheo cha uungu. Kwa hiyo ni makosa kunasibisha jina la mtoto wako na kitu ambacho kinachoabudiwa kinyume na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au Abdul Hussein, au ukamwita mtoto Abdul Hussein, kama wenzetu ambao Mashia wamemchukulia Hussein, wamemweka Hussein kama kwenye daraja ya uungu. Sheikh, wallahi wakati mmoja naangalia klipu moja hivi ya wenzetu hawa ambao ni Mashia wako sehemu za Irani, mtu amekwenda kule, anakwenda eti anapiga simu, anaongea na nani? Na Al-Hussein. Sasa huyu Al-Hussein unaongea naye shekhe, waongea naye vipi? Al-Hussein mwenyewe ashakufa, alafu wewe eti umechukua wampigia simu wazungumza na Al-Hussein, huku matatizo yamezidi, shida zimekuwa nyingi. Al-Hussein, tunaomba utusaidie. Wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Hussein huyo ana simu kaburini. Haya ni matatizo. Kwa hiyo haifai mtoto kumnasibisha na jina ambalo ni kinyume na Allah kuabudiwa kwake. Qala Ibn Hazm, amesema Ibn Hazmi, ittafaqu ulamaa, wamekubaliana maulama, ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin lighairi llah, juu ya kuharamisha kila jina ambalo litanasibishwa kinyume na anayeabudiwa ambaye ni Allah jalla fi'ala. Ka Abdul Uzza, kama mtoto kwenda kumuita Abdul Uzza. Abdul Uzza, Al-Uzza ni nani? Al-Uzza ni katika wale masanamu ambayo yalikuwa yamepewa majina ambayo wanayachukulia ni Mungu. Wakati huo wa Makureishi walikuwa na sanamu linaitwa Al-Uzza, na ndio maana ukimwangalia Abu Lahabi jina lake halisi, huyu baba wa ujinga huyu baba ambaye kwamba ni wa Lahabi alikuwa akiitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza, yani mja wa sanamu ambaye ni muungu wanamchukulia wao. Kwa hiyo haifai mtoto kumwita majina ya ajabu ajabu kama haya, Abdul Uzza.
Wa Abdi Hubal, pia Hubal ni katika miungu ile ambayo Makureshi walikuwa wakiitukuza, ambayo ni miungu hii. Ni makosa makubwa watu wanaoyafanya. Wama ashbaha dhalika, na yale yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hili jambo la kumuita mtoto jina si jambo la kawaida, ukaona ya kwamba si ni jina tu bwana, mtoto ni kumuita jina, hakuna tatizo. Mtoto amezaliwa Jumapili, wamuita Jumapili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto kazaliwa Jumanne, aitwa Jumanne. Haya majina yapo, kama hamjawahi kuyasikia. Kuna Jumatano pia, mtoto anaitwa Jumatano. Lakini majina tunayoyajua sisi ni Aljumaa wal Khamis. Mimi nimeyatamka kwa lugha ya Kiarabu yalivyo, lakini kule mtoto anaitwa Khamisi, mtoto anaitwa Jumaa. Halo, tuelewana Kiswahili eh? Wakati kuna majina mazuri ambayo tunaweza kuwaitia wale watoto wetu. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa ni wa 1000 afwan wa 154. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni al-Qayyim al-Jawzi, kitabu nambari afwan ukurasa ni wa 113.